Al-Muqaddima. Alhamdulillahi alladhi anzala al-Qur'ana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Nahmaduhu wa nashkuruhu subhanahu wa ta'ala biqawlihi la in shakartum la azidannakum. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama nurul hidayah wa nuril hidayah. Shukrani zake Mwenyezi Mungu ambaye kateremsha Qur'ani kwa mja wake ili iwe kwa ulimwengu wote ni onyo. Tunamshukuru Allah na kumshukuru na tunamsifu na kumshukuru, utakatifu ni wake kwa kusema pindipo mkimshukuru basi atakuzidishieni rehma na amani za ujumbe wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ndiye nuru ya uongofu. Amma ba'd, fahadha alkitabu almuyassaru fi tajwidi huwa ibaratun an taysiri liqawaid at-tajwidi walqira'ati duna ikhlalin au taqsirin bihaythu yatasanna bikulli muslimin tanawuluhu wa ta'allumuha duna hajatin ila ana'in au mashaqqatin au tatbiqiha. Atambia fahadha kitabu wa fahadha alkitabu almuyassar, ni kitabu chenye ufupisho fi tajwidi, katika tajwidi. Huwa ibaratun an taysiri liqawaid tajwid, ni zingatio la wepesi wepesisho la misingi ya tajwidi wal qiraa na qiraa. Tuna tajwidi na qiraa ni vitu vitu tofauti, utaona mbele. Duna ikhlali na taksiri, kinyume na kupatikana mwanya au dosari au kupatikana nini ufupisho. Bihaithu yatasanna bikulli muslimi, ambapo kwa jinsi huanzisha kila Muislamu tanawuluha, kuipata kwake, wataallumuha, na kujifundisha kwake, duna hajatin ila ana'in, kinyume na haja ya kufanya juhudi kubwa au bidii iliyokuwa kubwa au mashakatin. Ilo atafsiri tena ndio hayo mashaka Kiarabu na Kiswahili, au tatbiqiha, au kuifanyia kazi kwake. Haya tuhusu ni ulingani ni muqaddimatu. At-tajwid al-Quran. Fakalimatu at-tajwid masdarun min fi'li jawwada yujawwidu tajwida fahuwa mujawwid. Masdar anatuambia tajwidi ni masdar. Sema masdari, wana lugha wengi washafahamu wale ambao wamepita fani ya safa kwamba ni chimbuko la kitu. Na ndio maana mwanadamu akapewa kitu kinaitwa nini? Sadru. Anapotokeza mwanzo tu mbabe hasemi utanitambua. Unasema vipi? Utanitambua, eh? Ndio mbabe huyo. Ukiona mbabe apiga huku utanitambua, sema nenda zako siwezi kupigana na wewe. Kwa hiyo akatambia kwamba fakalimatu tajwid masdarun min fi'li jawada, maana at-tajwid ni masdari, jawada yujawidu tajwidan, qawwala yuqawwilu taqwilan, qassara yuqassiru taqsiran, rattala yurattilu tartilan, mpaka mwisho wa miambuliko. Atambia jawada yujawidu tajwid fahuwa mujawid, ndipo akaitwa huyu mtu mujawid. Mujawid ni masdari mimi, mujawid ni ismu zaman, mujawid ni ismu almakan. Inna lilmuttaqina mafaza. Mcha Mungu vipi? Nini mafaza? Anao muda wa kufaulu kweli? Kwa sababu mafaza ni neno lenye maana tatu na maana mafaili, imma masdaru, imma ismu zamani au makan. Kwa hiyo unaposema inna lilmuttaqina mafaza, mcha Mungu anayo sehemu maalum ya kufaulu. Unafikiri utafaulu bila kufa? Kwanza ufe alafu ndio ndipo ucha Mungu wako uonekane kama kweli au maskhara. Inna lilmuttaqina mafaza, mcha Mungu anayo sehemu maalum fani ya kufaulu, maana yake ni pepo ya Mwenyezi Mungu. Inna lilmuttaqina mafaza, masdaru mimi ni mwenye kufaulu tu. Kwa na hii mujawid inawezekana ikawa hivyo. Sifa ni yangu jamaa, samahani. Sijui sarfa la balagha wala mtu atajwidi tu, atajwidi utakoma. Tayeb. Atajwidu fi lugha at-tahsin. Tajwidi kilugha ni kufanya kitu vizuri. Sasa kwa jada yajudu, jawada yujawidu, kwa ina maana at-tahsin. Kwa hiyo umetoka nyumbani na kikoti kama mimi, nasema vipi? Leo nimevaa kwa tajwidi.
Manake amevaa vizuri. Unatoka mashallah mujawid. Unaposoma Qur'ani, imma kuchunga ahkamu hujachunga, utakuwa nani? Mujawid, lakini lughatan, sio istilah. Tayeb. Akatuambia kwamba at-tahsin wal ihkam, kuna ahkamu na ihkam. Ahkam ni hukmu na ihkam ni maana yake kuleta kitu vizuri kabisa. Tupo hapo? Kwa kuna ihkam na nini? Ahkam ni vitu viwili tofauti. Wal itqan, na ukisoma vile vile kuwa ni mutqin maana yake ni kusahihi. Yuqalu jawwadtu au jawwadtu shay'an idha ahsantuhu, nimekifanya vizuri kitu nitakapo ndio hivyo hivyo. Idha ahsantuhu wa atqantuhu, maana yake jawwadtu wa ahsantu wa atqantu ni kitu ambacho kinakaribiana kilugha, lakini kisheria hasa lugha ya Kiarabu ni tofauti, kwa sababu Mwarabu anakwambia jaa fulani tofauti na ata fulani, dhahaba fulani tofauti na sara fulani. Tupo vizuri hapo? Lakini kimaana nadharia kama ni maana moja, lakini kiundani tofauti. Subhanalladhi asra. Kwa hiyo sara alitembea wakati maalum. Wakati gani? Wa usiku. Huwezi kusema kwamba jaa fulani ukafikiri ndio kwamba atamfahamu Mwarabu kwamba kaja usiku, la, kuna kitu maalum. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinakuja. Sasa wanaqada, jalasa, makatha. Tupo vizuri hapo? Kwa neno makatha tofauti na jalasa. Huwezi kusema fulano makatha mahallu kadha au mahalla kadha, ukasema kwamba unakusudia kwamba ni jalasa, la, ni vitu tofauti. Mwenyezi Mungu anatuambia famakatha ghairu ba'id, au riwaya nyingine famakatha ghairu ba'id, kinyume na nini? Jalasa. Kwa hiyo makatha ni mtu ambaye inawezekana kakaa hata kwamba kasimama, imma hapo kakaa kusubiri kitu, lakini jalasa huwezi ukasema kwamba jalasa ni kwamba kasimama, lazima afanye nini? Akalechi. Tayeb. Qala waman jawadahu wa ahsana qira'atahu wa hafadha ala ma hafidhahu minhu wa sara fi kulli dhalika mutqinan mahiran fa innahu fi murattabati malaika. Tayeb. Qala sallallahu alayhi wasallam almahiru fil Qur'an ma'a safarati alkirami albarara, rawahu al-Bukhari. Mahir ni mtu hodari. Hamna mahiri katika darasa letu. Tutampa maksi za kwanza. Almahiru fil Qur'an, mtu ambaye yuko hodari katika Qur'ani, ma'a safara. Safara ni balozi. Safir ni mtu balozi anayechukua ujumbe kupeleka hapa na hapa. Kwa hiyo rais ana balozi wake na Mwenyezi Mungu ana malaika maalum kwa nani? Safara. Ile sasa basi nasema vipi kule? Biaidi safara kiramin barara. Tayeb. Kwa hiyo atakuwa na malaika hawa alkiram watukufu, tena albarara watenda wema. Hadithi ikapokea Imam Bukhari na Muslim. Wasafaratu alkiramu albarara humul malaika, amekusudia kwamba kuwa ni malaika. Wa amma istilah. Hapa pana kosa la kiuchapaji. Asli ije hivyo, amma ile lam na inapambali kama ulivyoangalia katika fiqhi, umeona hapa Allahumma salli ala alhabib, mna kumbe istilah ma maana alfiqh ama maana alistilahi, kuna hapa ije katika mtindo huu. Okay, alamu mkono umechupa. Tayeb. Wa amma alistilahu tahsinu alqira'ati bilqur'ani alkarim biqira'atihi murattilan au murattala mufassiratan hurufihi wadhalika bi'ita'i hadhihi alhurufi haqqaha bitabyiniha wa tahqiqi makharijiha wa mustahaqiha bitawfiyatiha sifatiha walmuhafadhati ala ahkamiha min idghamin wa idharin wa qalbin wa ikhfa'in wa maddin wa ghunnatin Wa tarqiqin wa tafkhimin wa qira'atihi bita'anni wa tamahuli wa tahsini as-sauti qadra al-istita'a athna al-qira'ati wat-taghanni duna takallufin wat-tamtiti wa min ghairi an yatashabbaha bi ahli al-inhani min al-fusaq. Hakuna kitu labda nizindue mapema. Mukarratu huu unaonyesha wajaribio, kwa utakuwa na ndani yake kidogo masala ya uandishi. Kwa inawezekana mdomo wangu ukaenda kinyume na palivyo andikwa, utafata mdomo wangu. Sasa ndio mambo ya tajwid. Anatuambia tajwid istilah tahsinu alqiraati bilquran alkarim, kutengeneza kisomo kwa kupitia Qur'ani tukufu, biqiraatihi, kwa kuisoma kwake ile Qur'ani, murattalan mufassaran, hali ya kuisoma vizuri na kuipambanua harfan harfan. Kwa sababu mama yetu Aisha siku moja aliulizwa, kaifa kana qira'atu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akajibu akasema kana qira'atuhu mufassara, kisomo cha mtume ilikuwa chenye kupambanua harfi kwa harfi. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam haijapatikana riwaya kasoma sehemu bila idgham au bila ikhfa au, lakini hakuna sahaba aliyokaa kwa mtume akaambiwa ya fulano daghim, pana idgham hapo, kitu hicho hakuna. Mambo haya yapatikana baada ya karne ya tatu. Karne ya tatu ndio akaanza nini? Mustalahati za tajwid. Watu walikuwa wanasomeshana kama ilivyo. Kuja mustalahat ni jambo zuri mashallah, lakini imetuchafua. Kila mmoja idgham anajua, ikhfa anajua.